Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona imetokea ajali ya bodaboda pamoja na gari hii hapa mbele, hapa Kigogo Randaba ndipo ambapo imetokea ajali hii muda huu. Global TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unaona kila kitu ambacho kimetokea. Ni ajali ambayo imetokea muda huu mchana, na kama unavyoona mlolongo wa magari ni mengi barabarani na pikipiki iko chini na gari SU 394 73 ndio ambayo imefanya kitu kama hicho hapa. Kama uonavyo, hii ni barabara ambapo sasa hivi foleni imeongezeka baada ya tukio hili. Mimi ni Gabi Mtanzania ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba kimetokea. Bana, nini kimetokea hapa?
Mimi bana blaza sijajua kilichotokea kwa sababu mimi mwenyewe nimekuta mambo yako hivi na sijajua imekuwaje kwa sababu mimi nimetokea Tabata Dambo na kaangalia gari ilivyo.
Bana, kama unavyoona kila mmoja akiongea lake, lakini magari yakiwa yanapita hapa. Baadhi ya mashuhuda wako hapa. Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Mambo vipi?
Poa poa.
Pole sana kwa hii ajali.
Changamoto barabarani kawaida.
Nini kilitokea mpaka ikatokea hii ajali? Nadhani nini kimeanzia mpaka ajali hii kutokea?
Ni uzembe wa mwenye gari kwa sababu alitaka kufanya U-turn hapa. Kwa hiyo huyu mwenye pikipiki naye alikuwa anatokea juu. Kwa maana hiyo wakati alipofika hapa ndipo akapiga hapo mbele, katupa hapo, ndo mwingine kama unavyoona kule yuko pembeni.
Lakini hakuna ambaye amefariki hapa.
Hakuna aliyofariki zaidi ya maumivu tu na majeruhi ya miguu aliyokuwa nayo.
Na umesema mwenye gari alikuwa anatokea wapi?
Mwenye gari alikuwa yuko pale. Kwa hiyo anataka ku U-turn kurudi kwenda juu. Mwenye pikipiki ametokea juu anakuja chini huko. Kwa hiyo ni uzembe wa mwenye gari.
Wanasema uzembe mwenye gari kwa niaba ya watu ambao wameshuhudia. Lakini kuna kaka hapa, habari yako?
Salama.
Labda wakati ajali inatokea wewe ulikuwa wapi na uliona nini?
Mimi nimeshuhudia tu kwa sababu jamaa alikuwa anatokea huko. Jamaa naye alikuwa sijui anatokea hivi. Kwa hiyo jamaa ghafla tu akamgonga kaanguka hapa.
Hao ni mashuhuda ambao wameshuhudia ajali hii, ambapo kama unavyoona barabarani hapa sasa hivi bado kuna foleni, magari ni mengi na pikipiki bado iko chini, na gari hii ambayo inasemekana ndio imegonga pikipiki hii ambayo ilikuwa imekuja kwenye barabara kubwa, na huyu akiwa anatokea pembeni. Bado niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu tunakwenda sawa sawa. Dada kwa namba tuta.
Ama naitwa Tekla.
Unaitwa nani? Wakati ajali hii inatokea wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kule nikaja nimeona ajali, ila nachoomba serikali watusaidie kutuwekea tuta kutoka Chaote hadi pale Sheli. Kila baada ya siku tatu siku nne ajali lazima zitokee, watusaidie watuwekee tuta
Kwa hiyo hapa huwa ajali zinatokea mara kwa mara.
kwa mara, yani tukipunzika siku mbili siku tatu, serikali watuwekee tuta kutoka Chaote hadi Sheli, hapo ajali haziishi.
Wananchi wa maeneo haya wakiomba tuta eneo hili kwa sababu ajali zinatokea mara kwa mara. Lakini mimi nikiwa bado hapa nazungumza na mashuhuda wa ajali hii. Habari yako kaka?
Fresh fresh.
Kama uliona hii ajali, uliona imetokeaje tokeaje?
Ajali kiukweli mimi sijaiona. Ila nilivyokaa kule kijiweni nimesikia tu mshindo, kwa hiyo nimesogea hapa. Alafu kingine ili eneo yani ni eneo baya sana kwa sababu hapa washakufa watu wengi. Hapa kuna pale na pale mbele. Tungeomba hapa maeneo haya usawa ile zebra, yani lile zebra iwe katikati ya tuta, maana tuta liwekwe hapa lingine liwekwe kule. Kidogo pengine inaweza kupunguza msongamano wa nini ajali.
Na kuna mama muuza samaki hapa, naye atatuambia. Anasema yeye alishuhudia hii ajali wakati inatokea. Ilikuwaje mama?
Nimeona bodaboda anateremka kwenda huku mbele.
Mwachia mic, ongea.
Mwenye gari ameingia kwa kasi kabisa kuingia huku, yani amemvaa mwenye bodaboda.
Angalia mic.
Mwenye bodaboda alikuwa kwenye haki kabisa, kwa sababu angeomba akaingia kitaratibu, yule angesubiri akapita, lakini ameingia kwa force akamgonga mwenye bodaboda.
Mwenye gari alikuwa anatokea wapi?
Mwenye gari nimemwona alikuwa upande wa kule anaingia huku.
Na mwenye bodaboda?
Mwenye bodaboda anatokea huku Kariakoo anaenda Manzese.
Kwa hiyo jinsi ambavyo umeona chanzo cha ajali hii kimesababishwa na nani?
Mwenye gari ndo kakosea.
Kwa hiyo mwenye gari ndio amekosea.
Ndo amekosea mwenye gari. Hata ukiona mwenye ajali unavyoiona unaangalia mwenye gari ndo amekosea.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Mama Ibrahimu muuza samaki maarufu hapa Randaba.
Mama Ibrahim amezungumza, na kama unavyoona bado msongamano ni mwingi na pikipiki bado iko chini, lakini pia watu mbalimbali wako hapa, na hii ni gari yenye namba hizi hapa ambazo unaziona, na barabara hii ni barabara kubwa kama uonavyo, ndipo ambapo wakazi wa maeneo haya wanaitumia, na msongamano umezidi kuwa mwingi kwa sababu ya hii ajali ambayo imetokea, na watu mbalimbali wanazungumza hapa. Lakini pia kuna kaka hapa. Habari yako kaka? Yeye hataki kuongea chochote, lakini si kitu kibaya ndugu yangu.
Asante.
Nini kimetokea kwenye ajali mpaka kimetokea pale kama unakumbuka?
Ajali mi nilikuwa saiti yangu. Sasa hiyo gari imetokea upande wa kushoto, yeye akawa amerudi reverse kwa nyuma bila kuangalia upande wangu kuna nini, ndo nikajikuta tayari nishamvaa yani mimi.
Pole sana. Na ni sehemu gani ambapo unasikia maumivu zaidi?
Sehemu ambayo najisikia maumivu kwenye enga hapo na kwenye goti hapo na bega hili hapo.
Pole sana. Na wewe mwenyewe unaitwa nani na unakaa wapi? Yaani kama kupaki unapaki wapi?
Mimi napaki dampo hapo, kukaa na kaa Kigogo hapo Landaba.
Bana, jamaa anakaa Kigogo Randaba na kupaki anapaki dampo. Jamani tufanye haraka jamani, tumpeleke akapate huduma ya kwanza.
Sawa taratibu, lakini una binadamu. Una binadamu. Haina haja mzolewa. Bajaji zinakamatwa tu hapa hapa. Kwa nini mnajua nini bana? Msipeleke peleke hivyo. Huyu binadamu akipata matatizo inakuwaje? Kwa mpaka mtu afe hapa ndo mnaridhika. Kwa hiyo mtu akifa ndo mnaridhika. Hospitali siko hapo sio maisha. Ushamsababisha mtu matatizo tayari, basi mbebeni pelekeni hospitali. Mambo mengine si trafiki haya. Trafiki akija sasa atajua anaendelea na ratiba gani.
Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Nyuma ya kamera anaitwa Ibra, ndio anayenyosha hii picha kama rula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.